Mie nimewaandikia wasanii wengi nyimbo wenye wapo WCB na wala wenye walitoka na wenye wapo nje bado. So kwangu WCB ama Wasafi sio tu lebo, ni kama tu darasani ambapo wasanii wanapitia ili waweze kujitafuta kwa maisha ya baadaye. Yeah, ebwana, haya sio maneno yangu, mbali na ya msanii Diamond Platnumz, Simba Chibu Dangote. Mamba amekuwa na interview akichapa mazungumzo na media tofauti tofauti pale nchini Tanzania. Ameweza kuulizwa mengi na amewapea majibu kadha wa kadha. So mpenzi mtazamaji, kwa kufahamu yote zaidi, hakikisha unakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na tafadhali uona vizuri kama uliweza kufinya subscribe na ukaweza kujumulisha hiyo alama ya kengele kwa kupokea habari zetu zaidi. Olivisoro7 Media, kama kawa kama dawa. Yes. Ibana, bila shaka tunafahamu sakata ambapo limekuwa likizungumza kwa mitandao ya kijamii nchini Tanzania kati ya Ibraah na mkubwa wake Harmonize ama Konde Boy. So bila shaka hiyo ni kitu ambapo hakitawezekana ambapo waandishi wa habari wapite bila kuuliza msanii Diamond Platnumz. Maana pia tulimuona akiposti wimbo wa Copy and Paste kwa background ya Instagram. So aliweza kuulizwa nini huwa kinachoendelea, ila aliwapea majibu kadha wa kadha. Diamond Platnumz ni mmoja wa wasanii ambapo ni wakubwa first of all, na pia ni wasanii ambapo wanajua wanazungumzia nini, ni wasanii ambapo wanajua watakupa majibu ama wanyamaze. Maana pia alichokisema, alisema kuwa mimi ni msanii ambapo sipendi kuropoka ropoka sana, maana mimi najua who am I, yani najitambua kwa kazi zangu. So kwa swali ambapo ameweza kuulizwa kwa sakata la msanii huyo Ibraah na Konde Boy, ameweza kusema tafadhali, kila lebo inakuwa na mikataba na mchakato yake. So kwa hivyo kila mtu anajua jinsi ya kuongoza lebo yake, na hivyo huwezi ukajaji lebo wala msanii, maana wao ndio wanakaa chini wanaandika mikataba wanasikilizana. So kwa hivyo hatuwezi kuhukumu. So kwangu mimi ukipita kwangu tu ni kama darasani, maana tuliona wasanii wengi ambapo waliweza kutoka WCB na sasa hivi wanajiendesha kimaisha vizuri. Maana bila shaka mimi najua ukiwa WCB uwezo ukatoka bila, maana mimi ni msanii mkubwa na mimi pia nipo na talent, na pia nachukua wasanii ambapo wapo na talent, ambapo kitu ambapo namsaidia ni kumfunza jinsi ya kutunza usanii wake, ubora wake kwa kuandika na jinsi ya kuwa star. Hayo ni maneno ya msanii Diamond Platnumz alipozungumza na media tofauti na waandishi wa habari pale Tanzania. Ameweza kuwa na press conference na waandishi wa habari. Lakini pia waandishi wa habari wameweza kumuuliza swala kwa msanii Mbosso na msanii Lava Lava ambapo inasemekana kuwa ashatoka ndani ya WCB, na kweli ameweka wazi kuwa yeye mwenyewe ndipo aligundua kuwa msanii akiwa mkubwa ni lazima atoke kwa lebo na aende kujisimamia kivyake. Ndipo alitoa mfano kwa msanii Mbosso. Kweli Mbosso alimkujia na alimuendea akamwambia, mwamba brother, mimi nataka nitoke niende nijisimamie. Bila shaka msanii walizungumza 1 2 na kuweza kumaliza hii issue. Sasa hivi msanii Mbosso ni msanii hapo nje, hapo huru, anafanya muziki wake kwa ajili yake. Na pia alizungumzia issue ya Lava Lava, maana watu wengi wameshinda wakisema Lava Lava abustiwi na Rebo, lakini Diamond Platnumz amezungumza kuwa Mungu ndio huwa anapanga, na ni kweli Mungu ndiye anatupangia. Mtu unaweza ukamsupport ukamuinua kwa njia yote tu, lakini upate labda muda wake ndio hujafika. So aliweza kupigia msanii Lava Lava na akamuuliza kuwa anataka kwenda kujisimamia. Bila shaka msanii Lava Lava alisema ndiyo, alimruhusu. Sasa hivi msanii pia Lava Lava Hapo huru, ni msanii ambapo anafanya muziki kivyake, yani hayupo kwa lebo ya WCB. Na ndipo pia amekuwa na meneja wake Slums K. Slums K ndiye amesema pia akazungumza, bila shaka ameguza kwa ile issue ya Ibraah na Konde Boy, ambapo amesema shida za lebo ni kutohakikisha mikataba inaenda vizuri. Maana rebo inavaa iwe na 50% na msanii awe na 50% kuwa tumekubaliana kwa kilichoandikwa hapa kwa makaratasi, kwa mkataba. So ikishakuwa mumeaminiana kwa kile ambapo mmeandika kwa makaratasi, bila shaka hatakuwa na mifurutano wakati msanii atakuondoka ndani ya lebo. Hayo ni maneno ya Slums K, ameweza kuzungumza pia, amekuwa na msanii Diamond Platnumz. Wameweza kuzungumza mengi, so niseme umekuwa muda mzuri ama it was a good press conference pale ambapo msanii Diamond amefunguka mengi na pia na meneja wake Slums K. So wameweza kuwapa majibu wale ambapo walikuwa wanajiuliza ni kweli Mbosso asimami sahi kwa lebo ya WCB na pia Lava Lava. Sasa hivi wameweka wazi kuwa wasanii hao wanajisimamia peke yao, yani wanafanya muziki alone as a single artist. So nitoe shukrani kwa ambapo umekuwa nasi tukianza mpaka sasa hivi. Mungu aweze kukubariki. Shalom shalom, tunawapenda. Olivisoro7 Media.